Kanisa la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninataka kuwasalimia mahali popote ambapo mlipo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu ninaitwa Overseer Elias Gitonga wa kanisa la CFF Christian Foundation Fellowship Wiyumiririe. Na kama uko hapa Wiyumiririe na hauhudhurii kanisa mahali, ninakukaribisha sana sana uje tusome pamoja, na utabarikiwa zaidi na maneno kama haya ambayo ninakunenea kila siku. Kwa hivyo siku ya leo ninataka kuongea juu ya kuondokea watu wa ubatili au kuondokea watu bure. Dunia hii nilikwambia ya kwamba kuna watu wa maana sana, watu ambao wanaweza wakakusaidia, watu ambao wanaweza kukuongoza mahali ambapo utasaidika. Hao ni watu wa maana sana, watu ambao nilikuambia they are called destiny helper or destiny connector, watu ambao ukipelekana na wao utafanyika kuwa mtu wa maana sana kwenye nchi hii yetu ya Kenya na dunia nzima. Lakini kuna watu wengine bure kabisa. Kuna watu ambao wanaitwa watu wa ubatili, ambao ukifuatana na wao au ukiwafuata au ukiketi na wao utakuwa mtu bure, utakuwa mtu wa ubatili, utakuwa mtu ambaye hawezi kujisaidia na hata hawezi kusaidia mtu. Utakuwa mtu ambaye hawezi tumainiwa, hatuwezi tukamtumaini kwa sababu umekuwa mtu bure bure kabisa, ambaye hawezi tumainiwa. Na watu kama hao, ukiwa mtu bure, hata unakuta ya kwamba unaoa, lakini kwa sababu wewe ni mtu bure, unajikuta ya kwamba you are not responsible. Hakuna mtu anaweza akakutumaini. Umekuwa mtu bure, umekuwa kitu bure, umekuwa mtu wa ubatili. Na kwa hivyo siku ya leo ninataka nikuambia kwamba kwa sababu kuna watu wa maana na kuna watu wengine ambao wanaitwa watu wa ubatili. Mimi nilikuambia ya kwamba dunia hii ni kuchagua. Mtu huwa anachagua. Kabla haujashikana na mtu, kabla haujamfanya mtu kuwa rafiki yako, msome na umwangalie vizuri kama huyo mtu ni mtu bure, kama ni mtu wa ubatili, kama kuna kitu anaweza kukuongezea, kama kuna wazo anaweza kukuongezea, kama kuna akili anaweza kukuongezea, au kama ni kukutoa atakutoa hata ile akili ambayo uko nayo. Nĩ kũrĩ andũ angĩ mongagĩrĩra mũndũ meciria, no kũrĩ andũ ũngĩnyitana nao nĩ warita nĩ watiga gwĩciria. Acio nĩo metagwo andũ a tũhũ. Nĩ andũ a tũhũ, nĩ andũ a tũhũ biũ. Na acio nĩo ndĩrakwĩra weherere. Mũndũ ũcio kuma mwanyitana rĩ, Nĩ ũiguaga kĩongo gĩaku ta gĩthiaga wega? Nĩ ũiguaga ta wĩciragia wega? Andũ nĩ monaga ta wĩciragia wega? Kana nĩ gũkũgũrũkia akũgũrũkirie ũgĩtiga gwĩciria wega? Kuna watu ambao ukitembea na wao hata ukiwa sober utaanza kuwa mjinga, utaanza kuwa mjinga. Ukitembea na watu wajinga, watu wa ubatili, utakuwa batili, utakuwa ubatili, utakuwa mtu bure. Bwana Yesu asifiwe. Watakutoa hata ile akili kidogo ambayo uko nayo. Kwa hivyo Daudi akasema in the book of Psalms chapter 26 and verses 4, si kuketi pamoja na watu wa ubatili, si kuketi pamoja na watu bure. Bible ya Gĩkũyũ yugaga atĩ ndirĩ ndatuĩka wa gũikarania na andũ a tũhũ. Na mnajua maisha ya Daudi, alifikia destiny yake. Daudi alifanyika kuwa mtu mkubwa. Daudi alifanyika kuwa mtu wa maana, hata kama alianzia vibaya na akapatwa na shida nyingi, finally alimalizia vizuri. Kwa nini? Anasema ya kwamba hakuketi pamoja na watu wa ubatili, hakuketi na watu pamoja na watu bure. Arauga ndirĩ ndatuĩka wa gũikarania na andũ a tũhũ. Kũrĩ andũ a tũhũ, andũ matangĩkuongerera kĩndũ, andũ no makũrutarutire, andũ matangĩkũhe ideas cia gũgũteithia, no magũteire, no magũthũkirie, no makũrutarutire kĩrĩa wĩnakĩo. Daudi arauga ndirĩ ndatuĩka wa gũikarania nao, sikuketi na wao. Na mimi nataka nikwambia kwamba kama unataka kuwa mtu wa maana dunia hii, kama unataka mtu kuwa mtu wa kutumainiwa, mũndũ ũngĩhokwo, mũndũ ũngĩrĩgĩrĩrwo, mũndũ ũngĩrorwo, mũndũ andũ mangĩiga mwĩhoko wao harĩ we, mũndũ andũ mangĩrĩgĩrĩra atĩ nĩ ekũmekĩra ũndũ, tiga gũikaranagia na andũ burĩ, tiga gũikaranagia na andũ a tũhũ. Etha andũ a bata mũtwarane nao, etha andũ a bata mũikaranagie nao. Amua ya kwamba nikiona mtu ni mtu bure, akili zake hafikirii vizuri, mimi nitaachana na huyo mtu. Na utajua aje mtu ni mtu bure? Ni kulingana na yale mambo ambayo anafuata, kile kitu ambacho anapursue ndio itakwambia ya kwamba huyo mtu ni mtu bure au ni mtu wa maana. Mtu wa maana huwa anafuatana na mambo ya maana. Mtu wa maana huwa anafuatana na watu wa maana. Ukiona mtu anafuatana na mambo ya bure, huyo mtu ni mtu bure. Ukiona mtu anafuatana na mambo ya maana, huyo mtu ni mtu wa maana, na finally atakuwa mtu wa maana. Kile ambacho unafuata, unapursue, ndicho kinatuambia kama wewe ni mtu wa maana au wewe ni mtu bure. Ukiona mtu anafuata mambo ya maana, huyo mtu atakuwa mtu wa maana. Ukiona mtu anafuata mambo ya bure na watu wa bure, huyo mtu atakuwa mtu kitu bure na mtu bure. Bible inasema in the book of Second Kings chapter 17, ukisoma verse 15, Biblia inasema hivi, verse 15, tusome Second Second Kings, Wafalme wa Pili, mlango wa 17 mstari wa 15. Wakazikataa sheria zake na agano lake alilolifanya na baba zao na shuhuda zake alizowashuhudia. Wakafuata ubatili, wakawa ubatili. Sikiza vile Bible imesema. Hawa ni Waisraeli, Bible inanena kuwahusu. Ati wakakataa sheria za Mungu na shuhuda zake, wakafuata mambo ya ubatili, wakawa ubatili. Hivyo ndivyo Bible imesema in the book of Second Kings chapter 17 and verses 15. Ati wakafuata mambo ya ubatili, wakafuata mambo ya bure, wakawa bure. Wakafuata mambo ya ubatili, wakawa ubatili. Na mimi nataka nikwambia kwamba ukifuata mambo ya ubatili utakuwa ubatili. Ukifuata mambo ya bure utakuwa bure. Ukifuata mambo ya bure kama bangi utakuwa bure. Ukifuata mambo ya bure, ukifuatana na pombe utakuwa bure. Ukifuatana na madawa ya kulevya utakuwa bure. Ukifuatana na njia mbaya utakuwa mtu bure. Sasa ni vizuri ujiangalie na ujiulize, ni nini ninafuata? Kile ambacho unafuata kitakufanya kuwa mtu wa maana au kitakufanya kuwa mtu bure bure kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ambao saa hii wanapursue career kama ya doctorate. Wengine wanapursue engineering, wengine wanapursue hawalali wakipursue education, wengine na hawalali wakisoma, wanaamuka usiku ili wapursue those things, ili wapursue those career, wafuate those career. Na miaka michache ambayo inakuja watakuwa watu wa maana. Kuna watu hawalali wakisoma Biblia na wakiomba, wanafuata mambo ya maana, na unakuta ya kwamba wanakuwa watu wa maana, maana wanafuata mambo ya maana. Mimi nataka nikuambia kwamba kile unafuata ndicho kitakufanya aidha mtu wa maana au kikufanye kuwa mtu wa bure, kuwa mtu bure. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Waisraeli wakafuata mambo ya ubatili, na Bible imesema ya kwamba wakawa batili, wakawa ubatili. Bwana Yesu asifiwe. Nao wakaandamana na mataifa. Na haya ni mataifa ambao nilikwambia ya kwamba walikuwa mataifa ambao Mungu aliwaambia Waisraeli wakifika Kanaani wawaangamize kabisa na wawaondoe, maana walikuwa bure kabisa, walikuwa mataifa bure kabisa. Biblia inasema ya kwamba wakafuatana na mataifa waliowazunguka ambao Bwana alikuwa amewaagiza wasitende kwa mfano wao, wakafuatana nao. Kwa hivyo ukitaka kujua mtu ni wa bure, ni kitu bure, angalia ni nini anafuata. Na jambo la pili, angalia ni kina nani anafuatana nao. Maana Waisraeli walipofanyika ubatili, walikuwa wanafuatana na mambo ya ubatili, alafu wakafuatana na mataifa ambao walikuwa bure kabisa mbele ya macho ya Mungu, mpaka Mungu akaamua kuwaangamiza, mpaka Mungu akaamua kuwamaliza, kuwaondoa, awapande Waisraeli huko. Na sasa walipopandwa, ndio Biblia imesema ya kwamba walifuatana na ubatili, wakawa ubatili. Walifuatana na mambo ya bure, wakawa watu bure.
Mimi nataka niwaambie, acheni kufuatana na mambo ya bure. Hata hii mambo ya ushoga ni mambo ya bure kabisa. Hii mambo ya LGBTQ ni mambo ya bure kabisa. Mkifuatana nayo mtakuwa watu bure kabisa, watu bure kabisa, watu wa ubatili. Fuataneni na mambo ya maana, pasuu mambo ya maana. Wewe kijana ambaye uko kwa chuo kikuu, uko campus, fuatana na mambo ya maana, fuatana na career yako, fuata career yako, fuata kile ambacho unasomea, kifuate usiku na mchana. Usifuate mambo ya bure, usifanyike kuwa mtu bure. Kwa hivyo Daudi akasema mahali ambapo tumesoma, akasema sikuketi pamoja na watu bure. Ndirĩ ndatuĩka wa gũikarania na andũ a tũhũ, andũ matangĩng'una, andũ matangĩnyongerera kĩndũ, andũ matangĩndeithia. Ndirĩ ndatuĩka wa gũikarania nao. Wala sitaingia mnamo wanafiki. Ya kwamba akasema ya kwamba akaamua ya kwamba nikiona mtu ni mnafiki sitaingia kwake. Verse 5 in the book of Psalms chapter 26 and verses 5, akasema nimelishukia kusanyiko la watenda mabaya, wala sitaketi pamoja na watu waovu. Akasema nimelishukia kusanyiko la watenda mabaya. Kama unataka kuwa mtu wa maana, lazima ushukie kusanyiko la watenda mabaya. Mimi nilikwambia ya kwamba kuna watu ambao ni watenda mazuri, wako na matendo mazuri, na kuna watu wengine ambao wanaitwa watenda mabaya, maana usiku na mchana wanafikiria kutenda mabaya, wanafikiria kuiba, wanafikiria kutenda mambo yote mabaya. Hata wanaenda usiku, wanazunguka usiku wakati wengine wamelala, ili watende mabaya. Bible inasema ya kwamba Daudi akasema, nimelishukia kusanyiko la watenda mabaya. Na kuna watu wengine wamependa sana kusanyiko la watenda mabaya. Ukilipenda kusanyiko la watenda mabaya utakuwa mtu bure. Na kuna kusanyiko ambalo ni la watu wa Mungu. Na siku hizi watu ni kama wanataka watolewe kwenye zile kusanyiko ambazo zinaweza kuwasaidia, na ni kusanyiko la watu wa Mungu. Na kusanyiko la watu wa Mungu haliwezi kupatikana mahali pengine isipokuwa kanisani. Daudi akasema ya kwamba nimelishukia kusanyiko la watenda mabaya, nithuire ungano wa andũ arĩa mekaga ũũru. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo pendeni kusanyiko la watu wa Mungu. Usipolipenda kusanyiko la watu wa Mungu, wewe kijana unayenisikiza na wewe mtu mkubwa unayenisikiza, usipopenda kanisa utatafutana na kusanyiko la watenda mabaya, utatafutana na kusanyiko la walevi, utatafutana na kusanyiko la watu wa bangi, utatafutana na kusanyiko la watu wa drugs ambao ni wa madawa ya kulevya, maana umekataa kusanyiko la watu ambao wako kwenye nyumba ya Mungu. Wewe unapenda kusanyiko gani? Usipopenda kusanyiko la watu wa Mungu, unapenda kusanyiko gani? Kwa sababu umeharibiwa mawazo na watu ambao hawajui kile wanaongea, ya kwamba kusanyiko la watu wa kanisa ni baya. Unataka kusanyiko gani? Daudi akasema ya kwamba Amelishukia kusanyiko la watenda mabaya, wala sitaketi pamoja na watu waovu. Kasema sitaketi pamoja na watu waovu. Maana ninataka nikwambie kwamba hata ukiona kana kwamba wewe ni strong sana, hawawezi kukubadilisha, watakubadilisha. Kwa hivyo siku ya leo nilikuwa ninakwambia ya kwamba uondokee watu bure, uondokee watu wa ubatili, ili uwe mtu wa maana. Kwa hivyo ni mimi wako Overseer Elias Gitonga wa kanisa la CFF Wiyumiririe. God bless you, God bless you so much.